Tokea mwaka 1991 ndio uso ulioongoza sheria za Kenya, Amos Shitswila Wako, na tabasamu iliyoje. Miaka 20 baadaye, taswira mpya imejiri. Profesa Githu Muigai sasa akitarajiwa kuchukua wadhifa huu kutoka kwa Wako, wakili aliyetajwa na baadhi kama mwanasheria mwenye tajriba ya juu tokea kesi ya Goldenberg iliyowapotezea walipa ushuru wa Kenya mabilioni ya fedha, ambapo Githu Muigai alimwakilisha Waziri George Saitoti katika kesi hiyo na Saitoti kuibuka mshindi. Hivi karibuni tena akiwakilisha Amos Kimunya katika ile sakata ya uuzaji tata wa hoteli ya Grand Regency, ambapo Wakenya tena bilioni zao 2 zilipotea. Amos Kimunya kama Saitoti akaibuka mshindi, ni wakili mwenye shahada na stashahada ya sheria kutoka chuo kikuu cha Nairobi, na tena anamiliki shahada ya uzamili kutoka chuo kikuu cha Columbia. Anachukua hatamu ya mkuu wa sheria wa Kenya wakati ambapo katiba mpya inaelekea kuadhimisha mwaka mmoja tangu ilipoidhinishwa, ambapo Wakenya ni wenye matarajio mengi. Purity Mwambia, KTN Leo.